Eh.
Hawa wasee, hii ni wedo walikuwa wanaplaniwa na wazazi ama?
Mhm. Hata wenyewe wako involved.
Alafu tu siku ya wedo ndio watu sasa basi ama ni prank hawa sana wanachezeanga wazee by the way, inaweza kuwa tu wasee ni macomedian na maybe people are not getting them.
Wanatafuta pesa.
Inaweza kuwa tu ni macomedian na people are get
By the way, juu sasa pesa ilichangwa wedding ya kwanza ilitumika, si ndio? Pesa ilichangwa wedding ya pili, wedding ya tatu, tena ndo hii.
Times 2, times 3, times 4.
Sasa hii ni karibu 1M. But at least sasa kwa hii walikuwa washa book venue, so haikukuwa na kucancel. Sasa guest walienda wakaenjoy pesa walichanga.
Ala, wewe unapangiwaje wedo alafu una help wewe na bibi mna ama wase okay. Maybe but hao watu wako tu pamoja.
Sasa wanasema ati sasa kutoka hiyo wedding ikose kuhappen, bibi harusi ako tu ana faint. Ana faint, anafeintuka. Ana faint, anafeintuka tu.
Ala. Okay, hii story
Amejazwa na regret.
okay, sielewi na sasa huyo mjamaa huyo the mzing mwenye wedo sasa story yake naye nini?
Sasa stori ya Mzinga isikiki. Mzinga patikani bwana, asikiki penye yako.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number. Lakini saa ingine at times vitu zinatendekanga.
Hatujui kwenye Mzinga yako bwana.
Lakini sasa kwa watu wawili kuna mwenye anataka wedo na mwingine hataki wedo, ama tu unajua sielewi hii story bado siipati. Watu wamepangiwa wedo mara nne.
Alafu by the way walisema kuna kitu ili happen kwa sasa kwa hii wedo, kuna kitu ili happen just kwa hiyo in the course of the planning, kuna kitu ili happen kwa kina msichana, but the guy akaamua tu kukaa tu na msichana, akaamua asijitoe, but they didn't say ni nini ili happen kwa kina msichana.
Ehe. Ah, sawa, hiyo ina make sense.
Sasa tuseme si imefika hii time wakaona hey, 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 hey.
Ina make sense. Jamani, lakini unaendaje mara nne hata kama wewe ni nani? Siwaambie tu watu hautaki. Wewe unasumbua watu aje? Ama pia watu tu wajue wewe hautaki alafu wawachane na wewe.
Si ndio, si wanafaa kuona ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Watu wote wawachane. Huyu awaambie hataki na wao pia wamuone tu huyu hataki wamuache.
Eh.